Toa na mfano jinsi ambavyo tutakwenda majini tutafanya, nitawapa maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikwisha kuomba kwa ajili ya neno. Nianze na maelekezo kidogo. Agizo la Bwana Yesu kwa wanafunzi kuendea ulimwengu na ujumbe wa Injili inasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hiyo inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Kitu ambacho kinaanza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaanza wanafunzi tangu siku ile anapompokea Yesu. Sawa wapendwa, pale mtu anapompokea Yesu ndipo anaanza wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo tayari ni mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa nani? Hii haimlazimu mtu kupita mafunzo makali aina fulani kama vile katekisimu ndipo mtu abatizwe. Hapa sharti moja tu, mtu kubatizwa ni kuzamishwa katika maji mengi. Sema amen. Sema amen. Hatuna mfano wote katika Biblia ambapo watu walilazimika kukariri mafundisho na kuulizwa maswali ili wajibu na kisha wapate kubatizwa. Amesema enendeni ulimwenguni kwa kila kiumbe mkahubiri, anayekubali atabatizwa. Alafu ukimaliza kubatizwa tunakufundisha kuyashika yale ambayo Bwana aliagiza. Bwana Yesu asifiwe. Atupeleki mtu shuleni kumfundisha ndiyo abatizwe. Sawa? Tunambatiza alafu tunamfundisha. Na tuelewe kwamba ubatizo hauokoi. Kuna watu wana majina huko eti. Kuna wanywa pombe, kula vuta sigara, wazinzi na wazinifu. Wana majina mazuri. Mariko, Johnny, Sui Petro, Abednego, sui nani, lakini wakuta wengine wako vilabuni. Wao walikuja kuchukua majina, wakafikiri ukichukua majina. Kuna wimbo zamani tulikuwa tunaimba bado miaka ya 80 kule. Tulikuwa tunaimba hivi: kule kubatizwa sio kwenda mbinguni, bali ni matendo kwanza yatachunguzwa. Alafu kuna kawimbo kengine, wengine wanaitwa Madha, jina hilo la kukatia mitaa, wamo makanisani ni washirika, wanatoa sadaka pamoja na michango. Wengine wanaitwa Joni, jina hilo la kusakatia pombe, si ndio? Unamkuta Joni tu. Mwingine amekuja hapa Suzi, hapa sijui Suzi, simemuona Maragira, umemuona, tumekwenda mpaka nyumbani pale, anadedebuka, amenipita hapa, mimi nilikuwa ofisini, ndio nikamwambia hii mlango tu tunaufunga. Ukishaingia huu mlango na ufunga. Angekuwa na jua alikuwa ananiponda. Amekuja mpaka huko watu hawajamuona, ndiye akaanza kataka kuwanyang'anya maiki wa kina Mama Elishadai. Ameshawafikia huko wanasifa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukimwangalia Maragira ndiye anajua historia yake. Tumekwenda mpaka kwake. Shida kumbe sio ana mapepo wala nini. Yule mtakiwa mkungute. Tena mimi ningekuwa karibu, anapigwa kiboko huyo, alafu anakimbia na upombe zinamtoka. Anadai unga. Eti ameibiwa unga na mke mwenzake. Analia mpaka anaapa. Sasa unga aliyonyang'anywa ufiki hata kilo 3. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ubatizo, baptizo maana yake ni kuzamisha. Amen. Kuna watu wanapata ubatizo Wa kwenye sahani au kwenye kikombe. Mimi, Bwana Yesu asifiwe, mimi nilibatizwa ubatizo huo. Nilipookoka nikaukataa siku hiyo hiyo. Nikaenda kurowekwa ziwani kwenye maji mengi. Nilibatizwa vizuri tena kwa sala, alafu tulipomaliza ubatizo tukaenda sehemu huko kwenda kuburudika na rubisi na nkonyagi, tukapiga na shangilia. Haleluya. Kuna watu kubatiza watoto wadogo. Watoto wadogo huwa wabatizwi. Watoto wadogo wanabarikiwa. Kwa sababu tunapokuwa tunabatiza, tunaposema tunakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake unakufa na Kristo, dhambi zako unazitupa mule, kila kitu unakitupa mule. Hata kama una magonjwa ukiomba tunakufufua. Tunapokutoa nje, maana yake unafufuka pamoja na nani? Na Kristo. Ndio maana ya ubatizo. Tutakwenda kuangalia Yesu alibatizwa katika maji mengi. Kuna yule Filipo, wako kwenye gari wanatembea, akahubiriwa neno la Kristo, akakubali kubatizwa. Sasa umu wako njiani, mbele wakaona nini? Ni kisima. Akasema simamisha gari, mimi nataka nibatizwe humo. Nani anaweza kuzuia maji hayo nisibatizwe? Akaingia humo akabatizwa, si ndio wapendwa? Kwa hiyo ubatizo, tunapokwenda kuwabatiza mtaona mabadiliko. Mtu anapokuwa amebatizwa, Bwana anasema naye mambo mengi, na mtu aliyebatizwa huwa anakubalika kuwa kiongozi wa aina yoyote ile ndani ya kanisa, si ndio? Amen. Utaona mabadiliko makubwa sana. Haleluya. Kwa mara ya mwisho mpaka leo, ubatizo nilioufanya kule wapi kule Kigoto, tuliokuwa na watu wengi sana, ulikuwa ni ubatizo wenye nguvu sana. Kuna ubatizo mwingine tulikwenda kubatiza huko miaka ya nyuma imepita, na akina Biona Busham, si mnamkumbuka? Tulikwenda kubatiza kule, nikakutana na wanyama kule, mara fina, mara wange, mara sijui, mara kenge, mara mamba. Lakini iko kwenye maji, unapita unaenda hao, unaelea, wakaenda. Sasa watu wengi wanaogopa mwenye ziwa. Hatutawapeleka ziwani. Mwambie jirani yako tunakwenda kwenye kisima cha Siloam kubatiza pale. Mwambie jirani yako tunaenda kwenye kisima cha kubatizia. Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Nasema ubatizo hauokoi, ila ni sehemu ya utii wetu kwa Kristo. Tunapopitia njia aliyopitia yeye na kutuagiza sisi pia kupitia hiyo, basi wokovu wa mtu hautangulii, ndipo ubatizo huja. Mtu akibatizwa kabla ya kuokoka, ubatizo huo hauna maana. Mtu aliyebatizwa ni yule aliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Sema amen. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 36 mpaka wa 37. Hatutasoma kwa sababu kuna mambo bado. Watoto wadogo hawabatizwi kwa maana hawana ufahamu wa kuamini, wala mambo ya kuamini hayana maana kwao. Watoto wadogo amezaliwa na siku tatu na mbatiza, hajui wala haelewi nini maana ya kuamini, wala haelewi hiki ni dhambi, hiki ni nini. Yeye yupo yupo tu, lakini ukimbariki anaishi katika maisha ya Kristo. Haleluya. Ubatizo wa Yohana ulikuwa tofauti na ubatizo wetu. Ubatizo wa Yohana ulitazamia kuja kwake Mwokozi. Ulikuwa ubatizo wa toba kwa tarajio lake aliyekuwa anakuja. Ubatizo wetu ni kuonyesha kuwa tumekufa katika mambo ya kale, tumezaliwa pamoja naye na kufufuka pamoja na Kristo. Katika ubatizo huo muumini hujiungamanisha na Kristo na kazi yake machoni pa watu. Hayapo malipo ya kununua ubatizo. Kubatiza ni mojawapo ya kazi na majukumu ya kawaida yanayomuhusu mchungaji. Sema amen. Hatuna ada wala ushuru katika mtu anayebatizwa kama wengine wanaofanya. Kuna vikundi vingine wanafanya hivyo kwamba unabatizwa lazima uwe na baba wa kuzaa kwenye ubatizo. Hilo ngoja niliongelee kidogo. Si na wewe uliwahi kuzaliwa kule ulipokuwa?
Mama wa ubatizo, baba wa ubatizo, nakuja kukuzaa. Tumemzaa huyu mtoto. Na mimi nilizaliwa. Baba yangu wa ubatizo. Siku moja nimeokoka nikaenda kumsalimia nimpe injili. Akaniambia, "Ukarokoka?" Nikamwambia, "Tayari." Akaniambia, "Bwana wewe unaniacha mimi baba yako niliyekusimamia ubatizo wakati bado mtoto mdogo." Nikamwambia haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani baba yangu, mimi nimeshaokoka, nimempokea Yesu Kristo. Akaniambia, "Bwana, haya mambo utayaweza? Hivi nafikiri mchezo?" Nikasema nitayaweza. Haleluya. Yaani ilikuwa hata wakitaka kufanya kitu gani nyumbani mpaka waulize baba wa ubatizo, waulize mama wa ubatizo. Sasa avimo hivyo, kwani Yesu alizaliwa na nani wakati anabatizwa? Na Yohana. Nani aliyemzaa pale, baba wa ubatizo au mama wa ubatizo? Hayupo. Haya ni maneno tu. Wewe Roho Mtakatifu akishashuka pale, Biblia inasema ndipo Yesu alipobatizwa, alipotoka majini ikaenda pale ua ambaye ni Roho Mtakatifu pale, mfano wa njiwa, akasema msikilizeni, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni huyo. Amen. Tutakwenda kuangalia hivi nani mtu anapobatizwa mezani, kwa mfano hapa nakubatiza hapa, maji yako wapi? Biblia inasema Yesu alibatizwa akapanda kutoka majini. Alipanda, kwani unaweza kupanda kutoka kwenye bakuli? Kwanza unaikanyagaje hiyo bakuli alafu ipande utokemo kwenye maji? Hivi ni vitu ambavyo viko wazi, isipokuwa watu wanapuuza tu. Mwingine akasema ukifungulia bomba hivi tu ukaegesha hapo kichwa tayari umebatizwa. Hamna huo ubatizo wa kiuni tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Analia. Umepoteza. Umepoteza pepo. Tunasema ubatizo tunamaanisha. Niliwahi kwenda kubatiza. Yaani usiende na kitu chochote tofauti na mambo ya Kristo. Niliwahi kwenda kubatiza mwingine ameweka ilizi humu, ameificha mikono hivi, nikamzamisha, akuzama. Nikasema hii mara ya pili, Baba Mungu wa mbinguni, huyu mtu mbona azami? Sasa Baba naomba unisaidie mimi naye wabatiza, kama kuna kitu chochote Bwana jidhihirishe. Kabla sijampeleka mara ya ngapi? Ya tatu. Yaani kumpeleka mara ya tatu kwa sababu alikuwa anashindwa kuzama na kumtoa. Akasema mchungaji, kuangalia hapa amefunga ilizi, bonge la ilizi. Yuko kanisani miaka yote na anaimba, amekwenda kujaribu. Umo hakuna kujaribu, ukija kuja kujaribu na kufa. Tena utasikia maombi itakayoomba kwamba mtu yoyote aliyekuja kinyume na ubatizo huu kufa na afe. Sasa ukifia majini sisi tunachomoka humo. Wangapi walikuwepo? Tulikuwa huku. Tulikuwa huko. Nikamrushia, ila sio kanisani hapa. Usio kaenda, kumbe alikuwa hapa, wala ateo arupika. Aha. Njeri nilirusha, nikampa mchungaji wake anayemchunga kwamba mchungaji, chukua mzigo wako wa mshirika wako huo. Ilizi. Mwingine nikamzamisha. Mwe mnakwenda mnashuhudia kwenye ubatizo. Wangapi walikuwepo Bugando? Kuna mwingine pepo lilimva. Watu baada ya kushangilia na kuanza kupiga picha wakaanza kukemea kwa jina la Yesu. Nikasema hii yenyewe hii. Mwingine nilimrusha kwenye maji akatapika. Sio alikuwa anavuta sigara. Alitapika vitu vyeusi. Haleluya. Kuna watu wanajaribu. Sasa wewe unaona tumeshakwenda kubatiza, wewe umevaa ilizi hiyo, si usubiri tu uje uchukue mzigo wako huo. Toka siku hiyo, ila hayupo duniani, alishafariki. Alifariki. Kwa sababu alikuwa amejikinai. Alishafariki. Wamebaki watoto wake hapo. Yuko karibu na kanisa huko Igoma, kanisa la sehemu pale. Yupo, alifariki yule mama, tulimzika. Waliokuwepo tulimpeleka kule Usagara, tukwenda kumzikia Misungwi kule, mawe matatu hapo.
Na mimi ndio niendesha ibada hiyo mazishi huko. Aliacha mtoto. Vitu vingine ambavyo ulishaambiwa kuokoka ni 1 2 3, unaviacha tu, havina faida. Kwa hiyo mnaokwenda kubatizwa usifikiri unakwenda kubatizwa tu. Ubatizo umeombewa, umewekwa mbele za Bwana. Hata kama kuna maadui wanafanya mambo gani hawataweza. Kuna mtu mwingine huko alibatiza huko Kagera huko, alipomzamisha hakurudi mpaka leo. Sio alienda na kitu gani? Ila sisi pale atapita wapi? Huku kuna vigae, huku kuna vigae, huku kuna vigae. Anamchukua aje, anampeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna vigae pazuri, alafu kuna tungazi unateremka tu, unanyata unavyopenda. Haleluya. Nasi tuna maono ya kuchimba kisima hapa, wewe subiri. Tunachimba kisima hapa. Amen. Tutakuwa tunabatizia hapa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine tukawapa nafasi. Kama hujakabidhi maisha yako kwa Yesu, ukabidhi maisha yako kwa nani? Tunatoa nafasi, tunakupa, tutasema mwishoni pale kama upo unajikabidhi. Na pia tutakuwa tunakwenda njiani, tunaweza tukakutana na watu pale kwenye kubatiza. Mtu amemwamini Yesu akapewa sala ya toba hapo, akasema nibatizwe, tunambatiza. Hakuna anayezuia. Ubatizo sio wa mtu, sio wa mchungaji wala wa padri wala wa nani. Ubatizo ni wa Mungu, na lazima watu wake wabatizwe waliokuwa wamekiri neno la Bwana. Wabatiza tu. Alafu utaona neema ya kubatizwa. Yaani neema ya kubatizwa ni nzuri sana. Mwambie jirani yako ni nzuri. Mimi tena nikibatizwa nitakula wali na kuku. Mwambie tu. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Amen. Pia kama unapenda kuweka maisha yako mbele za Yesu Kristo na Mungu wako, nitatoa nafasi. Sema amen. Amen. Sasa kabla sijaenda kule kutoa angalizo la mwisho, nisomee Marko 1:9-11. Niwape maandiko haya. Marko 1:9-11. Marko hiyo.
Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu,
Nawe wewe ndiye mwanangu mpendwa napendezwa.
nimependezwa nawe.
Huyu ni Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na nani? Utakuta sehemu nyingine Yohana alikuwa amegoma kumbatiza Yesu. Aligoma. Kwa hiyo Yesu alibatizwa. Kwa nini mimi mchungaji nisibatizwe? Ashukuriwe Jehova, namshukuru Mungu, mimi nishabatiza wachungaji wengi. Wengi. Nishabatiza hata humu Mandu wamo. Kuna wengine walibatizwa wakati nambatiza mchungaji mmoja, siwezi kumsema jina. Tulikuwa wote, nilimbatiza. Sio mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu alibatizwa na Yohana. Na Yohana katika kusema kwake anasema, tazama sauti ya mtu aliaye nyikani. Alieleza pale. Akasema sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Lakini Yesu huyo huyo anamwambia nibatize. Kuna sehemu nyingine anasema usiponibatiza sina shirika na wewe. Kwa hiyo ndugu yangu James Lamek, tunapokupeleka pale si kwa matakwa ya mchungaji, ni agizo la Mungu. Kama Yesu alivyobatizwa, tupite katika haki zake zote.
Yesu alibatizwa, lazima na sisi tubatizwe. Yesu alilia machozi, sisi tunalia. Kuna watu wanapokuwaga msibani, mimi huwa nashindwa kuelewa. Sijui basi tu inakuwaje. Watu wanapolia, Bwana Yesu asifiwe sana, wameondokewa na ndugu zao, utasikia wengine, unalia kama una matumaini, unalia kama mpagani. Nani anakuambia maneno hayo wewe? Nini maana ya kuomboleza? Kuomboleza ni kucheka eti. Sasa mtu akilia, akifikia wakati anamlilia ndugu yake, mwache. Unalia kama wahaya, unalia kama Wakerewe, unalia kama Wajita. Hapana, Yesu mwenyewe alilia machozi. Sema amen. Yesu mwenyewe alilia machozi. Wangapi wanalia machozi? Mimi naliaga machozi sana. Roho akishuka huwa nalia machozi mpaka yani inakuwa basi tu. Kulia sio dhambi. Kwa hiyo nyinyi mnaobatizwa, siku moja Bwana amekupa nguvu na uwepo wake ukashuka, utaona unatoa machozi tu. Mimi kabla sijaokoka watu walikuwa wanalia machozi, nasema hawa wajinga hawa nao hawa. Kinachowaliza nini? Nani amewapiga? Kumbe sikujua Roho Mtakatifu anafanyaje. Nilipokuja kujua ndio nikasema Mungu wangu nisamehe. Kumbe nilikuwa sijui. Mathayo 28:18 mpaka 20. Anasemaje?
Yesu akaja kwao akasema nao
Yesu akaja kwao akasema nao
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mamlaka, yani amepewa mamlaka mbinguni na wapi? Na hapa duniani. Anasemaje?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la
Kawafanye mataifa yote dunia nzima mkiwabatiza,
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
halafu tazama
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
hata utimilifu wa dahari. Anaagiza, ni maagizo. Watu wakabatizwe. Wakimaliza kubatizwa, utakwenda kuangalia mtu aliyebatizwa mamlaka anayopewa. Haleluya. Amen. Utaona mtu ambaye amebatizwa mamlaka aliyonayo. Utaona mtu aliyebatizwa nguvu yake aliyonayo. Hebu soma katika kitabu cha Marko 16:15 mpaka 18. Marko 16:15 mpaka 18. Neno la Mungu linasema nini? Sikiliza. Siku hizi vijana walishalegea.
16.
Yeah.
Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini
16, 15, 10, yani 16, 15 mpaka 18.
sura ya 10 na
16
ndio hapo hapo.
mstari wa 15.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote
mkaihubiri Injili
mkahubiri Injili
kwa kila kiumbe.
kwa kila kiumbe
Aaminiye na
aaminie na kufanya nini?
kubatizwa ataokoka,
Alafu mpigie Bwana makofi. Kumbe kuna kuokoka. Unamwamini Bwana Yesu, unabatizwa, tayari ushaokoka. Nenda mpaka 18.
asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini atahukumiwa.
Na ishara hizi zitafuatana
Sikiliza sasa, ishara hizi zitafuatana
na hao waaminio,
na hao waaminio.
kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina la Yesu watatoa nini? Alafu
watasema kwa lugha mpya.
simama kidogo hapo. Hivyo hivyo watasema kwa lugha. Lugha ipi? Kiingereza, Kiswahili, Kilatini? Lugha ya mbinguni. Sema amen.
Amen.
Ambayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ya Roho Mtakatifu. Alafu
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa.
kitu cha kufisa hakitawazuru kabisa.
Taweka mikono
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
nao watapata. Utakunywa kitu cha usije ukashika nyoka. Tuliambiwa utashika nyoka, subutu, akikuuma mimi simo. Umemshika kwa bahati mbaya, ulikuwa unang'oa nyasi au alikuwa sehemu fulani ukashukia umeshamgusa, hawezi kukuzuru. Lakini unamuona huyo anasema ngoja wewe njoo, njoo. Simo. Simo kumjaribu Mungu huko. Kamshike basi. Uje uone akularue. Alafu mtakunywa kitu cha kufisa, akita wazuru kabisa. Mwingine anasema ngoja nichukue sumu ninywe, unakufa. Anachoongea hapa kwa mfano hivi vitu umeshtukizwa, umetegwa, una habari navyo. Huko umekwenda ukakuta wameandaa chakula, wameweka sumu, wewe una habari navyo. Na ndio maana nikwambia hata kama una njaa namna gani, muwe mnaomba. Kuna mwingine njaa imembana mpaka kwenye kisogo. Anafika tubaga, omba, kemea. Haleluya. Kwa sababu gani? Wewe ukienda ukajinywea sumu kanywa mwenyewe itakuua. Umetegwa vitu vya namna hiyo, umetegwa, watu wamekwenda kwenye. Na sasa hivi mjihadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila unapoitwa ukale. Watu wamebadilika. Labda aliyeokoka, kwa sababu aliyeokoka akifanya hivyo dhamiri na mshtaki, anasema samani, hiki chakula kina matatizo, anaenda kukimwaga. Usinywe ovyo ovyo. Watu wamebadilika, sio wale uliowafahamu. Wewe unafanya kazi na watu, ni mfanyakazi, jihadhari. Hawakupendi wote. Mwingine anatamani hiyo nafasi ulionayo aipate yeye, lakini haipati. Sisi tunaelewana wapendwa? Tunaposema vitu vya kufisa, sio eti unachukua mimi ngoja ninywe soda ni hii, haiwezi kaniua. Subiri uje uone, kanywe uje uone. Utakukuta tuna galagala pale, pofu limekutoka mdomoni, na sio nasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Basi jina la Bwana libarikiwe. Alafu akasema mnaweka mikono juu ya nao watapata. Umezuiliwa nani kuweka mkono juu ya mgonjwa? Ukijiamini ukaweka mkono juu ya mgonjwa, lazima apate afya, lazima apone. Sasa wewe unaombea pepo huku umefumba macho, toka! Unaloliombea linaona, wewe unayeomba hauoni. Sasa nani atamshinda mwenzake hapa? Ikiruka teke tu umekwisha. Amen. Pepo toka hivi, sio kwa jina la Yesu, jini toka, toka. Yanarukaga mengine, likisha kuona ndio umefumba macho, huko huko tu linafuata na vidole macho linayakoboa hivi hivi. Kuna adui, kuna watu wanaopigana na adui amefumba macho, eti anapiga ngumi hivi, mwisho usitapiga spika. Toa macho upambane naye. So toka, nilishakwambia toka, kwa jina la Yesu toka tu, utatoka tu. Na lenyewe sasa ndio hivyo, karipia kwa jina la Yesu, toka, toka. Utaona yafuata mkia, stoki. Unasemaje? Natoka, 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 natoka. Sasa eti toka. Sasa wewe hutaki. Yesu wangu, toka, toke huyu. Kwa jina lako Yesu Baba, toka, toke huyu. Akaya. Karipia kwa nguvu zote, na Roho Mtakatifu atakujaza. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigeregere. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na 38. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na mstari wa 38. Tutakapomalizia haya na kwenda kutoa na kuelekeza. Soma.
Walipoyasikia haya
Walipoyasikia haya
wakachomwa mioyo yao,
wakachomwa mioyo yao. Tuwatendeje?
wakamwambia Petro na mitume wengine,
Wakawaambia Petro na mitume na wengine, tuwatendee?
tutendeje ndugu zetu?
Tutendeje ndugu zetu?
Petro
Petro
akawaambia, tubuni mkabatizwe
tubuni mkabatizwe kila
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi
kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi.
zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mkishabatizwa mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma Mathayo 3 mstari wa 13 na wa 10 mpaka wa 17. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 17. Soma.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Alikataa, alitaka kumzuia.
mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Mimi nahitaji nibatizwe na wewe,
na wewe waja kwangu?
na wewe waja kwangu.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo
kwa kuwa ndivyo itupasavyo
kuitimiza haki yote.
kuitimiza haki yote.
Basi akamkubali.
Basi akamkubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara
akapanda kutoka majini, na tazama mbingu
ngoja nikuonyeshe. Hata kule utaona kesho. Mnatokea hivi, mtakuta kuna ngazi hivi hivi hivi. Mnateremka. Anabatizwa, si ndio? Anapobatizwa, alipomaliza kubatizwa, akapanda kutoka
majini.
majini. Sio akashuka kwenye kikombe au bakuli. Haleluya.
Amen.
Akapanda,
Kutoka majini,
alafu
na tazama mbingu zikamfunukia,
mbingu zikamfunukia,
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua, anakuja juu yake.
akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Sauti kutoka mbinguni ikisema, oh, haleluya, huyo ni mwanangu mpendwa ninayependezwa, msikilizeni yeye.
naye.
Sehemu nyingine huko kaa.
Amen.
Haleluya. Matendo ya Mitume ya sura ya 8 36 mpaka 39. Tunamalizia hapo, tunakwenda kwenye zoezi lenyewe. Matendo ya Mitume sura ya 8
39.
36 mpaka 39.
Amen. Filipo akafunua kinywa chake,
Sikiliza, sikiliza, twende taratibu. Filipo akafunua kinywa chake,
naye akianza kwa andiko lilo
naye akianza kwa andiko
hilo
hilo hilo
akamhubiri habari njema za Yesu.
akamhubiri habari njema za Yesu.
Wakawa wakiendelea njiani,
Wakawa wakiendelea njiani na yule towashi,
wakafika mahali penye maji.
wakafika mahali palipo na maji.
Yule towashi akasema,
Yule towashi akasema,
tazama maji haya,
tazama hayo maji,
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
ni nini kinachonizuia mimi hapo njiani kwenye gari nisibatizwe?
Sema.
Filipo akasema
Ni. Amen. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
ukiamini kwa moyo wako wote
inawezekana.
inawezekana.
Akajibu akanena,
Akajibu akanena,
naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
naamini Yesu Kristo ndiyo mwana wa Mungu.
Akaamuru lile gari lisimame.
Gari likasimama.
Wakateremka wote wawili,
Sikiliza, Wakateremka wote wawili.
Majini.
Wapi? Waliteremka kwenye bilauri, kwenye sahani, kwenye kisosi. Wakateremka wote.
Majini.
Alafu
Filipo na yule towashi
Filipo na yule toashi
naye akambatiza.
naye akafanya nini?
Akambatiza.
Akambatiza. Kwa jina la Yesu ubatizwe kesho wewe. Kwa jina la Yesu shuka majini. Ukimaliza kushuka majini, Roho Mtakatifu anaweza kukushukia, ukaanza kunena kwa lugha, ukaanza kunena, maana wewe ni mtu ambaye umebadilika kutoka katika dhambi kuingia katika haki. Amen.
Amen.
Alafu
Kisha walipopanda kutoka majini,
sikiliza, walipanda kutoka wapi? Alafu
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena.
Roho akamnyakua nani?
Filipo.
Yule towashi hakumuona tena.
Basi alikwenda zake akifurahi.
Alikwenda zake akifurahi, amebatizwa na kwenda zake. Kesho uende unafurahi. Sawa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maandiko tumeishia hapa, fuata utaratibu huu. Aje mtu mmoja hapa. Aje mtu mmoja apande hapa juu. Anayekwenda kubatizwa mmoja apande hapa. Wengine wanaogopa. Simama hapo. Nasema ni muhimu kwa wabatizwaji wengi huwa wanakuwa na mawazo mbalimbali na namna gani mambo yatakavyokuwa. Wengine hufikiri labda mbatizaji atawakandamiza kwenye maji dakika kadhaa akiwa anawabatiza. Wengine hawajaingia kwenye maji ya kufunika mwili mzima hata mara moja, na hivyo wanawaza jinsi ambavyo yatakavyokuwa. Ni vema basi tuwape maelekezo. Ubatizo ni kiasi tu cha maji kupita juu ya mwili mzima na kuufunika mara moja na kuinuka.